Sana mpendwa katika channel hii ya Tafakari Ukweli. Leo tena nakuletea mfululizo wa mafundisho yangu juu ya ishara anazozitoa Mungu, ishara ya kuweza kukupatia wewe mpenyo, na mada nilionao leo, bila mpenyo. Anasema kila mpenyo unaanza na ishara, kila mpenyo unaanza na ishara. Wazungu wanaita breakthrough. Kila mpenyo unaanza na ishara. Kuna ishara nyingi ambazo Mungu anatupa ili tuweze kupata mpenyo wa kupata maisha ambayo Mungu ametupangia tuweze kuishi, maisha ya furaha, maisha yasiyokuwa na mapungufu, maisha yaliyojaa amani na furaha tele. Mungu ametuwekea baraka nyingi sana mbele yetu, na Mungu anataka tuzifaidi baraka hizo. Hebu tuangalie Kumbukumbu la Torati sura ile ya 30. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 30 uweze kuona mpango wa Mungu kwako na mimi. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 30 mstari ule wa 15. Sikiliza maneno haya, inasema hivi: angalia, nimekuwekea leo mbele yako uzima na mema, na mauti na mabaya. Kwa hivi ni kuagizavyo leo kumpenda Bwana Mungu wako, kuenenda katika njia zake na kushika maagizo yake na amri zake na hukumu zake, upate kuwa hai na kuongezeka, Bwana Mungu wako apate kukubariki katika nchi uingiayo kuimiliki. Unasikiliza? Angalia, nimekuwekea mbele yako, nimekuwekea mbele yako uzima na mema. Mstari wa 19 sura hiyo hiyo ya 30 ya Kumbukumbu la Torati. Nazishuhudia mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kuwa nimekuwekea mbele yenu uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako. Narudia maneno hayo, Kumbukumbu la Torati sura ile ya 30 mstari wa 19. Nazishuhudia mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kwamba nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako. Wapendwa katika Bwana, Mungu anasema nimekuwekea mbele yako, ni wewe kufanya uchaguzi. Haleluya. Usimlaumu Mungu, usimlaumu Mungu, usimlaumu Mungu kwa lolote lile, kwa lolote lile. Oh, nimetoa sadaka sana, nimetoa sadaka sana, nimekesha sana, nimefunga sana, nimetoa michango mingi sana kanisani, mbona sijaona matokeo yoyote, sijapata baraka zozote? Kuna kosa ulikuwa unalikosea, lakini ulikuwa hujui. Kuna ishara ambazo Mungu alikuwa anakupa ulikuwa huzioni. Kuna ishara za mpenyo Mungu alikuwa anakupa ulikuwa huzioni. Kwa hiyo usilalamike, na Mungu anasema usilalamike. Nitakuonyesha kwenye video hii wapi Mungu anasema usilalamike, usimlalamikie. Kuna ishara ambazo Mungu anataka uzione ili uweze kufanikiwa katika maisha yako, ili Mungu awe pamoja nawe na kukupatia mipenyo yote ambayo unahitaji katika maisha yako. Twende kwenye kitabu cha Isaya sura ile ya 7. Kwa wale ambao wamekuwa wanafuatilia channel hii, nilizungumza hapo nyuma, lakini kwa faida ya wale ambao wanaangalia video hii kwa mara ya kwanza, naomba nikupeleke kwenye kitabu cha Isaya sura ile ya 7 kuanzia mstari ule wa 13. Isaya sura ile ya 7 kuanzia mstari ule wa 13 kuna maneno haya: naye akasema, sikilizeni sasa enyi nyumba ya Daudi. Je, ni neno dogo kwenu kuwachosha wanadamu, hata mkataka kumchosha Mungu wangu pia? Kwa hiyo mstari wa 14 ndio kwenye pointi yangu hapo. Kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara. Tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanaume, naye atamwita jina lake Imanueli. Sasa Bwana mwenyewe atakupa ishara. Bwana mwenyewe atakupa ishara. Bwana mwenyewe. Sasa umeliona hilo neno mwenyewe hapo? Umeliona hilo neno mwenyewe? Sawa, umeliona hilo neno mwenyewe? Twende kwenye Kumbukumbu la Torati sura ile ya 30. Twende kwenye Kumbukumbu la Torati sura ile ya 30. Hilo neno mwenyewe lishike akilini. Shika akilini. Twende kwenye Kumbukumbu la Torati sura ile ya 30. Asa samahani, sio Kumbukumbu ya Kumbukumbu la Torati sura ile ya 30.
Ngoja ni sura ya 30, 31, sina hakika. Okay, Kumbukumbu la Torati sura ya 30 ya mstari ule wa 7. Sorry, sura ya 31 mstari ule wa 7, samahani. Sura ya 31, Kumbukumbu la Torati sura ya 31 mstari ule wa 7. Musa akamwita Yoshua akamwambia machoni pa Israeli wote, uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana utakwenda pamoja na watu hawa hata nchi Bwana aliyowaapia baba zenu, ya kwamba atawapa, nawe utawarithisha. Naye Bwana yeye mwenyewe ndiye atakayekutangulia, atakuwa pamoja nawe. Ndio hiyo Emanueli tuliyoisoma pale Isaya 7. Atakuwa pamoja nawe, hata kupungukia wala hata kuacha. Usiogope wala usifadhaike. Sema yeye mwenyewe atakwenda mbele yako. Akikutana na maadui huko anawabamiza. Akikutana na wachawi anawabamiza, anakwenda mbele yako. Akikutana na watu wanaokuonea wivu, wanafitina, anawabamiza. Asema Bwana mwenyewe atakutangulia. Ndio maana Biblia inasemaje? Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Na Bwana Yesu anazungumza kwenye Injili ya Yohana sura ile ya 10, asema mimi ndiye mchungaji mwema. Twende kwenye Injili ya Yohana sura ile ya 10, maneno matamu sana, sije nikayachafua. Maneno matamu, Injili ya Yohana sura ile ya 10. Injili ya Yohana sura ya 10, usikize Bwana Yesu anavyozungumza, mchungaji mwema. Anasemaje? Injili ya Yohana sura ile ya 10 anasema hivi. Anasema hivi, Injili ya Yohana sura ya 10 anasema hivi: Yesu aliwaambia, amini amini nawaambieni, yeye asiingie malangoni katika zizi la kondoo, lakini akwea penginepo, huyo ni mwivi naye ni mnyang'anyi. Aingiaye mlangoni ni mchungaji wa kondoo. Bawabu humfungulia huyo, mpenyo huo, haleluya. Bawabu humfungulia huyo, na kondoo humsikia sauti yake, naye huwaita kondoo wake kwa majina yao na kuwapeleka nje. Unaona? Naye awatoapo nje kondoo wake wote huwatangulia, na wale kondoo humfuata, kwa maana waijua sauti yake. Haleluya! Unaijua sauti ya Yesu wewe? Unaijua sauti ya Yesu wewe? Utapotea. Atatangulia wewe, kama hujui sauti yake utapotea. Utakutana na machangudoa huko. Atakushughulikia. Naomba unisikilize. Kuna ishara ya mpenyo wako. Tumesoma pale kwenye Isaya 57:14. Anasema Bwana mwenyewe atakupa ishara, na Mungu sio Mungu. Bwana mwenyewe atakupa ishara. Bwana mwenyewe, Mungu anataka kukupa ishara. Twende kwenye Luka sura ya 2 uweze kuona umuhimu ambao Mungu anautoa kwenye ishara. Luka sura ya 2. Sawa, Luka sura ya 2 kuanzia mstari ule wa 8. Twende mpaka mstari ule wa 12. Sikiliza. Na katika nchi ile walikuwemo wachungaji wakikaa makondeni na kulinda kundi lao kwa zamu usiku. Malaika wa Bwana akawatokea ghafla, utukufu wa Bwana ukawaangalia pande zote, wakaingiwa na hofu kuu. Malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema kabisa ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote wa Tanzania na dunia nzima. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Na hii ndiyo ishara kwenu, mtamkuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto, amelala katika hori ya kulia ng'ombe. Asema na hii ndio ishara. Unahitaji ishara, ndugu mpendwa, unahitaji ishara, ndugu mpendwa. Na umekuwa unahangaika, umetoa sadaka nyingi, umetoa zaka, hujakosa ibada, kwenye makongamano umeenda, umefunga sana, kwenye mikesha umeenda, lakini bado hujapata lile unalolitamani. Umefungwa macho, umefungwa macho, na Mungu anaona kabisa umefungwa macho na hujui kama umefungwa macho. Mungu anaona kabisa kwamba umefungwa macho yako yamefungwa, ishara anaziweka, lakini huzioni. Mungu anaona umefungwa macho na anasema hivyo Mungu. Twende kwenye Isaya 42 uone Mungu anavyokuonea huruma ulivyokuwa umefungwa macho. Isaya 42.
Isaya 42, uweze kuona Mungu anayekupenda. Amekuona umefungua macho lakini hujashtuka. Mungu amekuona umefungwa macho yako huoni, lakini hujashtuka. Isaya 42 mstari wa 18. Sikiliza maneno haya ya Bwana. Sikilizeni enyi viziwi, tazameni enyi vipofu, mpate kuona ishara. Ni nani aliye kipofu ila mtumishi wangu, aliye kiziwi kama mjumbe wangu ni mtumaye? Ni nani aliye kipofu kama yeye aliyekuwa na amani? Naam, kipofu kama mtumishi wa Bwana. Unaona mambo mengi, lakini huyatii moyoni. Masikio yako yako wazi, lakini husikii. Wakati Yesu amesema kondoo wangu wanaisikia sauti yangu, anasema hivi, nani aliye kipofu kama mtumishi wangu? Kuna watumishi wa Mungu wanahubiri sana kanisani, toa zaka, toa hivi utapata gari, toa hiki utapata gari, michango hii, toa, panda mbegu utavuna mengi. Wanatoa, huyo ni mtumishi wa Mungu anakupa, lakini umefungwa macho huoni. Sadaka umetoa nyingi sana, wamekula, wamenunua magari ya kifahari, wamejenga nyumba za kifahari. Kama nilikuwa nasali kwenye kanisa moja, mchungaji anasema nijengee nyumba ya ghorofa. Anasema mimi sikubali, hata nikijenga nyumba aina yote kama sio ya ghorofa mimi sikubali. Nijengee nyumba ya ghorofa. Na kweli Wakristo, mimi niliondoka kwenye hilo kanisa, niliondoka. Niliondoka kwenye hilo kanisa. Kwa sababu gani? Yule mchungaji alinikopa hela 200,000, akasema nitakurudishia wiki ijayo. Alafu akunirudishia, alafu aje aniambia samahani. Sasa akasema huu ni mfano gani? Huyu ndio ananiambia nimchangie ghorofa. Ni mfano gani? Sawa, sawa. Alafu alikuja nyumbani siku moja, alikuja nyumbani mchungaji huyu. Nakupa story ya kweli. Alikuja nyumbani kwetu kuitembelea, tumeenda tukasali wiki ya kwanza. Sawa, tumeenda tukasali wiki ya kwanza, wiki ya pili mchungaji akatutembelea nyumbani. Mke wangu maskini alivyokuwa na roho nzuri, akawachinja kuku, kuku nzuri kweli. Wamemaliza, wamekula na masoda, wamekuja na wazee wa kanisa, wamekula na masoda. Nani, kwa sababu hakuja na mke wake, mchungaji hakuja na mke wake, alikuja tu na wazee wa kanisa. Mke wangu akasemaje? Akasema hivi, jamani, mimi na mama mchungaji naye mumpelekee na ilipo nani chakula hiki, hotpot nzuri la bei mbaya. Kaweka chakula humo. Kaenda, halikurudi na hotpot halikurudi. Na 200,000 yangu haikurudi. Akasema hapa siwezi nikakaa hapa, nilihama. Kweli wenzangu waliobakia pale wakanunua kiwanja milioni 30 kiwanja. Sijui kama ghorofa limeshajengwa sijui. Lakini hapa nakupa tu mfano kwamba kuna watumishi wengi ambao wenyewe ni vipofu. Kwa hiyo usipokuwa makini utaliwa. Utaliwa sana, utaliwa sana. Kwa hiyo kuna watumishi ambao vipofu, lakini hapa nazungumzia wewe, sizungumzie hawa, sawa? Hapa nazungumzia wewe. Sababu na wewe pia ni mtumishi wa Mungu. Huzioni ishara ambazo Mungu anazitoa. Na wala humuombi Mungu akupe ishara. Kuna umuhimu wa kuomba ishara vile vile ili uweze kupata mpenyo. Sawa? Kwa hiyo kuna umuhimu wa kuomba ishara ili uweze kupata mpenyo. Hebu tuende kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza sura ile ya 14. Samueli wa kwanza sura ile ya 14. Samueli wa kwanza sura ile ya 14. Kuna umuhimu na pia wa kuomba ishara. Wewe nenda kichwa kichwa tu utaumia. Samueli wa kwanza sura ile ya 14 kuanzia mstari wa 6. Samueli wa kwanza kuanzia sura ile ya 14 kuanzia mstari ule wa 6. Sikiliza maneno ya Bwana. Basi Yonathani akamwambia yule kijana aliyemchukulia silaha zake, haya na twende tukawavukie ngomeni hawa wasiotahiriwa. Yamkini Bwana atatutendea kazi, kwa maana hakuna la kumzuia Bwana asiokoe, kwamba ni kwa wengi au ni kwa wachache. Naye yuko mchukua silaha akamjibu, fanya yote yaliyomo moyoni mwako Jonathan. Angalia, mimi hapa ni pamoja na wewe, moyo wangu ni moyo wako. Ndipo Yonathani akasema, tazama, sisi tutawavukia watu hawa wasiotahiriwa na kujidhihirisha kwao. Na wakituambia hivi, ngojeni hata sisi Tuwafikirie, ndipo tusimame pale pale mahali petu, tusiwapandie kule juu. Lakini wakisema, haya ninyi tupandieni sisi huku juu, hapo ndipo tutakapopanda, kwa maana Bwana amewatia mikononi mwetu, na hii itakuwa ndiyo ishara kwetu. Unaweza kuona Jonathan alivyokuwa na akili, akatafuta ishara kutoka kwa Bwana, kwa sababu anajua Mungu anapendelea mambo ya ishara ishara, hataki watu watembee kichwa kichwa. Sasa wewe unatembea kichwa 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 kichwa, utahangaika sana. Sasa mpendwa katika Bwana, mpendwa katika Bwana, imekuwaje umekwama pale ulipo hata hujaiona ishara? Imekuwaje pale ulipo umekwama hata ishara hujaiona? Naomba nisikilize mpendwa katika Bwana, nataka nikuonyeshe ishara. Nataka nikuonyeshe ishara ambayo inapaswa uitumie. Twende kwenye kitabu cha Isaya sura ile ya 40. Isaya sura ya 40. Isaya sura ile ya 40. Twende kwenye Isaya sura ile ya 40. Uone ishara ambayo, moja kati ya ishara ambazo Mungu anasema aliwaambia pale kwenye Isaya 46, umeona mambo mengi lakini hujayatia moyoni. Tumesoma pale kwenye Isaya. Anasema nani aliye kipofu kama mtumishi wangu? Tumesoma pale. Sasa tuangalie kipofu huu ukoje. Isaya sura ile ya 40. Kuanzia mstari wa 25. Sikiliza maneno haya. Mtanifananisha na nani? Basi nipate kuwa sawa naye, asema yeye aliye mtakatifu. Inueni macho yenu juu mkaone, ni nani aliyeziumba hizi, aletaye nje jeshi lao kwa hesabu, aziita zote kwa majina, kwa ukuu na uwezo wake, na kwa kuwa yeye ni hodari, kwa nguvu zake hapana moja isiyokuwepo mahali pake. Anasema hivi, aliumba hizo mbingu na nchi, anayekupa uhai na wewe. Hivyo unafikiria haoni matatizo yako, hazioni shida zako. Unaona, anasema hivi, unafikiria hazioni shida, haoni mashida, haoni. Anasema hivi, shida kwamba umekuwa unalalamika sana. Unamlalamikia mume wako, unalalamikia serikali, unalalamikia nchi yako. Umekuwa na malalamiko mengi sana ndani ya moyo wako, na hayo malalamiko yameziba macho yako, huzioni ishara. Yale malalamiko yako yameziba uwepo wa Mungu. Yameziba zile ishara ambazo Mungu huzioni hizo ishara. Umekuwa kipofu kwa sababu ya malalamiko ya manunguniko juu ya magumu unayopitia. Twende mstari wa 27, Isaya 40 mstari wa 27. Mbona unasema e Yakobo? Mbona unanena e Israeli? Njia yangu imefichwa, Bwana asiione, na hukumu yangu imempita Mungu wangu asiangalie. Unaona, watu wanalalamika, Mungu hanijali, ngoja niende kwa mganga wa kienyeji. Nakumbuka mke wangu aliota ndoto. Aliota ndoto akaenda kwa mganga wa kienyeji, kufika anakutana na mlokole mwenzie. Mke wangu aliota ndoto anaenda kwa mganga wa kienyeji, kufika kule anakutana na mganga, kwa hiyo kufika kwa mganga wa kienyeji anakutana na mlokole mwenzie. Tulikuwa kwenye kanisa hilo hilo, nilikwambia mchungaji anataka ajenge ghorofa. Tulikuwa tunasali kwenye hilo kanisa. Tena nitamkumbusha mke wangu nimwambie unakumbuka ile ndoto? Haya, twende tuangalie mstari wa 28. Je, wewe hukujua, hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba wa miisho ya dunia nzima, hazimii, hachoki, akili zake hazichunguziki. Anasema hivi, unafikiria Mungu amekuacha kwa sababu amechoka? Ameacha kukusaidia kwa sababu amechoka? Unafikiria Mungu ameacha kukusaidia kwa sababu amechoka? Mungu hajachoka. Mungu hajachoka. Twende kwenye Isaya 64. Unaweza kuona Mungu anaendelea kuambia watu walikuwa wanalalamika. Twende kwenye Isaya 64. Isaya 64. Twende kwenye Isaya 64. Isaya 64. Jamani. Isaya 64. Isaya 64 mstari ule wa kwanza hadi ule wa 4. Anasema hivi, nianzie Tunaanzia mstari wa 19 wa 63 ili niweze kuleta picha nzuri hapa. 63 mstari wa 19 tunaenda mpaka 64. Sawa. Tumekuwa kama watu usio wamiliki kamwe, kama watu wasioitwa kwa jina lako, e Mungu. Laiti ungepasua mbingu na kushuka chini. Unaona watu walikuwa wamechoka na matatizo na magumu. Labda nirudie tena mstari wa 53, 63 mstari wa 19. Tumekuwa kama watu usiowamiliki wewe Bwana, kama watu wasioitwa kwa jina lako. Laiti ungepasua mbingu na kushuka chini, ili milima itetemeke mbele zako, kama vile moto uchomapo vichaka na moto uchemshapo maji, ili kuwajulisha adui zako jina lako, mataifa wakatetemeka mbele zako. Ulipofanya mambo ya kutisha tusiyoyatazamia, ulishuka mlimani, milima ikatetemeka mbele zako. Maana tangu zamani za kale watu hawakusikia wala kufahamu kwa masikio, wala jicho halikuona Mungu ila wewe, atendaye mambo kwa ajili ya yeye anayemngojea. Haleluya. Shida ulikata tamaa mapema katika kuomba. Wewe unaomba nusu saa, unajiona umemaliza. Unaomba robo saa, unaona uko sawa. Yesu aliwaambiaje wanafunzi wake? Wewe unaomba dakika 10, 15, unaona sawa kabisa. Unaomba nusu saa, unaona sawa tu. Yesu aliwaambiaje wanafunzi wake pale kwenye bustani ya Getsemane? Aliwaambiaje wanafunzi wake? Aliwaambia, jamani, bado mnalala. Mnalala jamani. Hamjui maisha ni mbaya. Kesheni muombe. Mwili udhaifu, lakini roho iradhi. Yaani mmeshindwa kukesha hata mimi hata saa moja. Yaani kiwango cha chini ni saa moja. Unaona, soma Mathayo 26 utakutana nayo haya. No, Yesu anawaambia wanafunzi wake, jamani mnalala. Hamjui hizi ni saa mbaya. Mnalala. Angalia watu walivyochinjwa kwenye maandamano ya tarehe 29 Oktoba. Angalia watu walivyochinjwa. Hizi ni saa mbaya. Unalala, unasubiri uchinjwe. Anasema muoni maandamano ile siku ya tarehe 29 Oktoba 25 watu walivyochinjwa maelfu. Akasema wewe unajiona umesalimika, unajiona mjanja. Wewe hujachinjwa unajiona mjanja. Unajiona mjanja. Unafikiria nyumba yako ndio imekulinda. Unafikiria nyumba yako ndio imekulinda. Unajiona mjanja. Yesu, kiwango cha chini cha kuomba, Yesu anawaambia wanafunzi wake ni saa moja. Anawaambia, anasema hivi, kesheni muombe. Roho iradhi. Roho inapenda kumpendeza Mungu, lakini mwili wako ni dhaifu. Na huu mwili ndio unakupofusha. Unaona kwamba umesali dakika 15 unaona uko sawa. Umeomba dakika 15 umeona sawa. Umesoma Biblia dakika 15 unaona uko sawa. Umepofushwa macho. Kwa hiyo hutaiona ishara ya mpenyo. Hutaiona ishara ya mpenyo. Wewe jione mjanja tu. Maandamano mengine tarehe 9 mwezi wa 12. Nasikia wajanja wanasema. Shauri yenu, mimi sitangazi maandamano, lakini unasikia watu wamesema. Sasa wewe utaponea wapi? Unajiona mjanja. Iombee nchi yako. Iombee nchi yako, ombea viongozi wako wasije wakachanganyikiwa wakakuchinja. Ombea nchi yako. Wewe unaomba dakika 15, umeombea watoto wako, umeombea na miradi yako, umeshaombea. Unajiona mjanja, umeomba sana. Nimeokoka, Bwana asifiwe. Umetoa zaka nyingi sana. Unafunga kwenye makongamano, unaenda, una mikesha, ukosi. Unajiona mjanja. Unajiona mjanja. Unajiona mjanja sana. Lakini kusoma Biblia huna muda. TikTok utatumia saa nzima. Lakini kusoma Biblia huna muda. Kutafakari neno la Mungu huna muda. Kukariri mistari huna muda. Nikariri mistari, nimekuwa mchungaji. Mchungaji ndio atakariri bwana. Mimi nikariri mistari ya nini? Wakati umeambiwa neno la Mungu ndio upanga wa Roho Mtakatifu. Umeambiwa neno la Mungu ndio upanga wa Roho Mtakatifu. Unatarajia nini? Unatarajia nini? Unataka mpenyo? Haya, twende tumsikilize Mungu anasema nini.
Kwa hiyo ni jambo la msingi ufahamu kwamba Mungu kuna ishara ambazo anataka wewe uzione ili uweze kufanya kazi kwa utukufu wake, ili uweze kufanikiwa katika maeneo mbali mbali. Sasa umekaa kimya, umekaa kimya, unajiona mjanja. Naomba tuangalie neno la Mungu ili tuweze kuona hivi tunakosea wapi katika maisha yetu mpaka hatupati mpenyo ambao Mungu ameahidi kwamba tutapata mpenyo. Twende kwenye kitabu kile cha Yeremia 31. Yeremia 31. Muda wangu umeenda sana hapa. Yeremia 31. Yeremia 31. Twende kwenye Yeremia 31, wapendwa katika Bwana. Yeremia 31 mstari wa 21 hadi 22. Mstari wa 21, Yeremia 31 anasema hivi. Nianzie mstari wa Yeremia 31 mstari wa 21 kunasema hivi: jiwekee alama za njia, jifanyie miti ya kukuongoza, uelekeze moyo wako kwenye njia kuu, njia ile uliyeiendea. Rudi tena, e Bikira wa Israeli, irudie hii miji yako. Hata lini utatangatanga, e binti mwenye kuasi? Kwa maana Bwana ameumba jambo jipya duniani, mwanamke atamlinda mwanaume. Narudia tena mstari wa 21. Jiwekee alama za njia, jifanyie miti ya kukuongoza. Yaani Mungu anasema hivi, unaposoma neno la Mungu na kulitafakari na kukariri, unapokuwa umekariri mistari ukaiweka kichwani, umejiwekea njia ya wewe ya kutokea kwenye mpenyo, pata mpenyo. Lakini wengi linawashinda. Kutumia saa nzima kusoma Biblia, kutafakari neno la Mungu, limewashinda wengi sana. Watasikiliza kwaya sana, mahubiri ya Mwakasege watasikiliza sana, lakini yeye mwenyewe binafsi kukaa kusoma neno la Mungu kumemshinda. Na kama kumekushinda huko, usitegemee mpenyo ndugu yangu. Utamsikiliza sana Mwakasege, msikilize sana Mwakasege, sijui na yule mwingine wa Kimara Lutheran Church, sijui anaitwa mchungaji nani yule wa Kimara yule mchungaji wa Kimara, yule Mchaga yule, wanamsikiliza sana wa Kimara, sijui Lutheran Church, wanasikiliza sana, utasikiliza sana, sikiliza sana. Lakini kama huna wewe, kwa sababu Mungu anataka uhusiano na wewe binafsi. Yale mafunuo aliyopewa Mwakasege au yule mchungaji wa Kimara, sijui nani, wachungaji wengine unaosikiliza kwenye YouTube, kwenye TikTok, yale mafunuo aliyopewa sawa, yanaweza kukusaidia, lakini Mungu anataka uhusiano. Kuna ishara ambayo inakuhusu wewe peke yako. Kuna ishara inakuhusu wewe peke yako, na Mungu anataka uione, kwa sababu makusudi aliyopewa Mwakasege sio wewe, aliyopewa yule mwingine sio wewe. Mungu ana makusudi yako tofauti na wewe. Wewe Mungu ana kazi yako tofauti, ana wito wako tofauti na wewe na mtu mwingine yote yule. Kwa hiyo usimtegemee kwamba umsikiliza Mwakasege sana ndio itakusaidia. Hapana. Sawa, sisemi kwamba kumsikiliza Mwakasege ni vibaya. Ni vizuri, sawa, lakini lazima uwe na muda wako binafsi wewe na Mungu wako. Ukimtegemea mtu mwingine itakula kwako. Sawa? Wewe yani hebu tena ngoja nikupeleke kwenye nani? Twende kwenye kitabu cha Yohana. Kuna mstari ulikuwa sikupanga kusoma, lakini kwa kuwa nimesema hilo, lakini ningependa twende kwenye kitabu cha Injili ya Yohana. Kuna mstari mmoja ambao nataka nikuonyeshe ubaya wa kumtegemea mwanadamu, wa kumwangalia mtu mwingine badala ya kumwangalia Yesu. Twende kwenye Injili ya Yohana. Nitaupata tu mstari. Ngoja. Nitaupata tu. Injili ya Yohana. Injili ya Yohana mstari sura ya ngapi? Okay. Ngoja niutafute mstari. Kuna mstari fulani Bwana Yesu aliwaambia wanafunzi wake, alimwambia Petro, achana na kuangalia watu wengine, wewe nifuate mimi. Yohana, Injili ya Yohana sura ya 21 mstari wa 20, tutasoma kuendelea kushuka pale chini. Petro akageuka akamwona yule mwanafunzi aliyependwa na Yesu anafuata. Ndiye huyo aliegemea kifuani pake wakati wa kula chakula cha jioni, akasema, Bwana, ni nani akusalitie? Basi Petro akamwona huyo, akamwambia Yesu, Bwana, na huyu je? Yesu akamwambia, ikiwa nataka huyu akae hata nitakapokuja, imekupasaje wewe? Inakuhusu nini wewe? Wewe unifuate mimi. Unaweza kuona jinsi gani ilivyo.
Sema wewe unifuate mimi niliyekufia msalabani. Lakini watu wamekaa wanafuata mahubiri, wanafuata mahubiri fulani, wanafuata mafundisho fulani. Wao wenyewe kukaa na Bwana wakamtafuta Bwana hawana muda kama huo. Huo muda hawana kabisa. Wakati imeandikwa kwenye Mithali 16 mstari wa 20, atakayetafakari neno huyo ndiye atakayepata mema. Na sio hilo peke yake. Na sio hilo peke yake. Ukikosa muda wa kutafakari neno la Mungu, hata maombi yako mbele za Mungu ni chukizo. Sio kama unalijua hilo. Ukikosa muda wa kutafakari neno la Mungu, hata yale maombi unaomba sana, ukafunga na kufunga mbele za Mungu ni chukizo. Hebu nikuonyeshe hili andiko kwenye Mithali. Twende kwenye Mithali. Twende kwenye Mithali 28 mstari ule wa 9. Mithali 28 mstari ule wa 9. Yeye aligeuzaye sikio lake asisikie sheria ya Bwana, hata sala yake ni chukizo. Twende kwenye Zaburi ya 119. Unaweza uweze kuona. Twende kwenye Zaburi ya 119. Twende kwenye Zaburi ya 119. Wewe ambaye unaona kwamba unatoa zaka nyingi sana, unatoa michango mingi, unajiona mjanja. Twende kwenye Zaburi ya 119 mstari wa 155. Inasema hivi: wokovu umbali na wasio haki, kwa maana hawajifunzi neno lako. Tarudia Zaburi ya 119 mstari wa 155. Wokovu umbali na wasio haki, kwa maana hawajifunzi amri zako. Unao muda wa kujifunza amri zako, ukakaa na neno la Mungu, ukaanza kulitafakari neno la Mungu kwa muda mrefu. Huo muda huna. Unatakiwa ujifunze, sio ufundishwe. Sawa, ujifunze. Sawa. Wanaohubiri kwenye mitandao, Facebook na wapi, sawa, wanahubiri neno la Mungu, bado na Mungu itabakia na nguvu ile ile. Lakini Mungu anataka azungumze na wewe binafsi. Nasema hivi, kondoo wangu huisikia sauti yangu. Sawa? Kondoo wangu husikia sauti yangu. Alafu ili Mungu akuongoze unahitaji neno la Mungu. Sawa, tumalizie na Wakolosai sura ile ya 3. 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 Kuanzia mstari wa 12 nasema hivi. Okay, nasema hivi. Basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wa wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo na ninyi. Zaidi ya hayo yote, jivikeni upendo, hiyo ndio kifungu cha ukamilifu. Na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja, tena iweni watu wa shukrani. Neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo za tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Unaweza kuona. Nasema neno la Kristo likae kwa wingi moyoni mwenu. Sio TikTok, sio Instagram, sio Facebook. Neno la Mungu likae kwa wingi, sio nyimbo. Neno la Mungu likae kwa wingi. Sasa kama neno la Mungu likae kwa wingi ndani ya moyo wako, maanake mawazo yako mengi yanahusiana na swala la kibinadamu. Mawazo yako yatakuwa ni ya kibinadamu, na kibinadamu hawezi kupeleka mahali penye ushindi. Mpendwa katika Bwana, kama unaangalia video hii kwa mara ya kwanza, jisajili ili nitakapoweka video nyingine upate taarifa haraka sana. Nikutakie maisha mema katika kutembea kwako na Kristo Yesu.